Furaha yako itakamilika kwa wakati huo. Kama unavyotengeneza maisha yako kwa mavazi yako, ukavaa kama ulivyovaa, unapendeza. Endelea kutengeneza maisha yako. Unajua, unapojitazama ukaona ya kwamba umevaa vizuri, hata ukitoka kwa watu unakuwa huna wasiwasi. Mara nyingi ukitoka nyumbani hujajiangalia kwenye kioo, unakuwa huna uhakika na wewe mwenyewe. Ukifika kwa watu ukiwaangalia, halafu mmoja akikuangalia sana, unaanza kusema ameona nini? Halafu ili ujue, akifanya hivi tu na we utafanya hivi, kwa sababu huna hakika nyumbani ulitokaje. Na watu kwani unajisikiaje mtu akikwambia unapendeza leo? Inasaidia maisha, haipendezi? Kwa nini sasa usivae vizuri? Takata, uwe vyema. Huleti tu furaha kwako, unaleta furaha kwa wengine vile vile. Wanapokuona, mtu anaposema unapendeza, ni kwamba kuna mng'ao ambao umemletea nuru kwa siku hiyo, kwa sababu hata jua linapochomoza asubuhi kuna tofauti na unapoishi ndani ya giza. Lakini si mavazi tu, lakini hata nyumba yako, mahali unapoishi. Umesikia tukisema hapa na kusisitiza, patengeneze pawe mahali pazuri, mahali ambapo ukirudi nyumbani, ukiwa mbali na nyumbani, unatamani kurudi nyumbani. Yaani una hamu, una hamu. Wengine wanakwenda vilabu vya pombe kwa sababu nyumbani hapafai. Patengeneze pavutie, ili mzee asirudi saa 7 usiku au mama akaenda kutembea. Watoto hawatamani kukaa pale nyumbani, wanapenda kwa jirani. Tengeneza. Na pale nyumbani huwa tunasema hata nyumba yako ifanye iwe nyumbani. Kuna tofauti kati ya nyumba na nyumbani. Nyumba inaweza kuwa nzuri sana pasiwe nyumbani. Tengeneza nyumba pawe nyumbani. Mazingira yake unayoyafanya, kwa namna mnavyoishi kwa pamoja, kwa namna mlivyopangilia na taratibu zenu za pale nyumbani, fanya nyumbani pawe mahali panapotamanika, unatamani kurudi. Watoto wanatamani kurudi wakiwa wamekwenda shule, siku ya kufunga shule wanashindwa kulala kwa sababu nakwenda nyumbani, nakwenda nyumbani, nakwenda nyumbani. Tengeneza ustaarabu. Jana tumezungumzia taifa letu, jamii yetu, nchi yetu, na tuifanye nchi yetu ipendeke. Sisi wenyewe tuitamani, tusiharibu. Ni agizo la Mwenyezi Mungu. Hakutupatia ardhi hii na nchi yetu ya Tanzania, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda, Burundi, Kongo, mnapotusikia, hatukupewa nchi hizi tuziharibu. Tulipewa zikiwa safi, tukizitengeneza zikiwa safi. Mungu anasema hivi, sitatia magonjwa katikati yenu. Tukiacha, tukipuuza takataka na uchafu ikawa ndio vitu tunafurahia, kolera itakuwepo tu. Na kolera ikiwepo kwa sababu ya uchafu na uzembe, usimwombe Mungu wa mbinguni. Ni kumdhihaki Mungu. Mungu amekupa uwezo wa kutengeneza usafi, unapuuza. Kolera ikija, unamlilia Mungu kwa kuomba na kufunga. Mungu hatasikia. Nachosema ni hiki, kwa miongozo ambayo Mungu ametupatia ya maisha, ukaipuuza, pata na tutakapomuomba Mungu hatasikia, kwa sababu tumekaidi. Mungu aliyetuumba akatuonyesha namna ya kuishi, lakini tukasema potelea mbali, nitaishi kama ninavyotaka. Wapendwa, Mungu wetu hatasikia. Zuri ni hili, na tufanye tunayoweza, tutengeneze maisha yetu, jamii zetu, tutengeneze maisha yetu. Unajua, nifikiria wanakuja kuangalia nini? Wanyama. Tusiye wangekuja. Kwa nini kuangalia wanyama wasije kuangalia watu wa Tanzania? Na kwa nini waje kuangalia wanyama wasije kuangalia watu wa Tanzania na nchi ya Tanzania na uzuri wake tulivyopamba?
Tukatengeneza ikawa ni kivutio. Nimekwenda kwenye nchi ambazo hazina wanyama kama tulio nao, hawana mlima Kilimanjaro kama tulio nao, wana watalii tele, wanakwenda kuona miji ilivyopangika, bustani za maua zilizowekwa. Mahali kama hapa, hata ukiambiwa ulipe $20 unaingia, kwa sababu unataka ukae uone uzuri. Uzuri unapendeza, uzuri unapendeza. Na kwingine ndio unalipia kuingia kwenye bustani ya ukae hapo siku nzima tu, ukitoka kuna mabwawa yametengenezwa, yamewekwa safi, utakuta manailon yametupwa tupwa tu ovyo, yamezagaa manailon mpaka wakati mwingine anazagaa kwenye miji yetu. Nyumba imepakwa rangi safi, lakini ukiangalia hapo nje pamepambwa na nylon, mpaka na ng'ombe wanakula laya. Na tupo tunafahamu si jema, tunafahamu lina madhara, na Mungu ametupa miongozo. Kwa nini? Kwa nini tunashindwa? Nisikilize, ni ukaidi wangu. Nasema ya Mungu achana nayo, nataka kuishi kama ninavyoishi. Ishi kama unavyoishi, lakini usilalamike madhara ya kuishi kwa namna hivyo yanavyotokea. Ndio haki tupu. Lakini Mungu wako anakuja kwako, na mambo haya tunayokumbushana sana, ya kwamba maisha yako yapate kuboreka. Ninaomba waje hapa waone uzuri wa miji yetu, waone uzuri wa nchi yetu, mitaa yetu waitamani, bustani zetu waziangalie, waone jinsi tulivyohifadhi miti. Mvua inanyesha vizuri, nchi inanawiri, nchi ina chakula, kwa sababu wapo watu ndani ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanaosema tutawajibika kufuata maagizo ya Mungu, tutunze na kutengeneza si maisha yetu tu, lakini na nchi yetu, kwa sababu maisha yanadai hivyo. Na hivyo kwa pamoja tukafanya maamuzi hayo, kwa sababu mbinguni papo, mbinguni papo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 33 na 40 anasema hivi: maana Mungu si Mungu wa fujo. Wametumia fujo hapa, tafsiri zingine zinatumia machafuko. Mungu si Mungu wa machafuko, lakini yote yafanyike kwa heshima na nini jamani? Na utaratibu. Jana tukazungumza ya kwamba utaratibu na maisha vinaendana. Panapokosekana utaratibu na jitihada za kufuata utaratibu, uharibifu unatokea. Machungu yanakuwepo kwa mwanadamu. Mwanadamu anamharibu mwingine, anamsababishia mengine ya kumuumiza na kumtesa katika maisha na kuondoa hata maisha ya wengine, kwa sababu utaratibu umekiukwa. Lakini mapenzi yakawepo miongoni mwetu wananchi, wanadamu ambao Mungu ametuumba, ya kwamba tukapenda taratibu zinazostahili ambazo zitatoka kwa nani mwingine kando ya Mungu aliyetuumba, ikiwa unaamini Mungu amekuumba. Na hizo taratibu tukizifuata, maisha yetu yatakuwa ni badala. Musa akaambiwa na Mungu katika Mwanzo sura 26 na mstari wa 5. Amini, huyu ni Ibrahim. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu, ndiyo maana Ibrahim akafanikiwa. Ibrahim alifanikiwa sana. Alikuwa na maisha ambayo yalikuwa na utulivu wa namna fulani, akapata kibali machoni pa Bwana, kwa sababu Abraham aliamua katika maisha yake, mimi ya Mungu nitaambatana nayo, yatakuwa sehemu ya maisha yangu. Sitamkaidi Mungu, nitamtii Mungu wangu kwa sababu ni Mungu wangu. Mungu akambariki. Unajua Mungu akampima Abraham. Alimpima kipimo kikubwa. Wale mnaosoma Biblia mnakumbuka. Mungu alisema mwanadamu kamwe asije akatoa kafara ya mtu. Kamwe. Ni chukizo mbele za Mungu. Lakini siku moja Mungu anamtokea Abraham, anamwita Abraham, Abraham. Naam. Mtoe mwanao awe kafara. Ikiwa kuna wakati ilibidi Ibrahim akaidi, ulikuwa wakati huu. Aseme, Mungu ulikataza kabisa kabisa, na wewe huna kigeugeu, kwa hivyo hapana. Lakini Abraham ambaye huyu ndiye mtoto wake wa pekee, halafu fahamu Ni mtoto wa ahadi. Mungu anakuja sasa anasema mtoe afe, mtoto wa ahadi. Sasa nitapata wapi huo uzao uliosema utanibariki? Lakini Abrahamu akaondoka bila kumwaga mkewe. Mwanangu njoo twende. Akamchukua akafika, akamwambia Isaka, kwa sababu Isaka ameuliza nyumbani, tuna kuni, tuna vitu vya kuwashia moto, lakini mwana kondoo yuko wapi? Ibrahim akamwambia mwanaye, Mungu atatoa, Jehova Jire, Mungu atatoa. Walipofika anamwambia ya kwamba wewe ndiye kondoo. Sasa piga tu picha hivi, leo hili linawezekana? Isaka, amini mwanaye alifundishwa kutii. Maisha ya utii yana mbaraka. Maisha ya utii yana kibali mbele za Mungu. Ni kudhihirisha ya kwamba huyu Mungu ninamheshimu kweli, ni Mungu. Huyu Mungu ni rafiki kweli, ni rafiki. Huyu anastahili kutegemewa. Kwa hivyo Ibrahim akapata kibali machoni pa Bwana. Bwana akamfanya kuwa baba wa vizazi vyote. Akamwambia, kwa haya ulionifanyia mimi ukakubali kunitii. Na sio kwamba ni hapa tu, alimwambia ondoka nyumbani kwako uende kwenye nchi nitakayokuonyesha. Hakumwambia ni nchi gani. Abrahamu mtu mzima akachukua mali zake akaondoka, anaenda mahali asipopajua. Wakati mwingine unaweza usione Mungu ana maana gani hapa, kama utusi utusi. Mungu ni Mungu, mkabidhi maisha yako, mtii hata kwa vingine ambavyo huelewi. Najua kwa mwanadamu wa karne ya 21 hiyo ni tabu kidogo, lakini kama Mungu ni Mungu, mtii hata kwa wasio yaelewa, kwa sababu huyo Mungu atakusaidia. Kwa hivyo Abraham akawa rafiki. Kutoka 16 mstari wa 28 na 30, Bwana anamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Hayo mengine yanayofuata tutayafuata. Kumbe Mungu anaugua, linamuumiza viumbe vyake wanapotaabika na kuumia, lakini kwa sababu ya kuasi. Nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, si kwa sababu maarifa hayapo. Katika Hosea 4 mstari wa 6 anasema mmeyakataa maarifa, na kwa sababu mmeyakataa maarifa mnahangaika, mnahangaika, mnahangaika. Mungu anaposema hivi watu wangu wanaangamia, hasemi kwa kufurahi. Hiki ni kilio. Watu wangu naowapenda, niliwaumba kwa sura yangu, hivi ni viumbe vya upendo, wanahangaika, lakini wanahangaika na taa iko pale pale, mwongozo uliwapatia. Nifanye nini ambacho sijakifanya? Warumi sura ya 2 mstari wa 13. Kwa maana sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Sasa nitakuja kuzungumza baadaye. Tunaokolewa kwa neema na neema peke yake. Lakini neema inakufanya umtii Mungu. Neema haikufanyi utupe amri za Mungu, la hasha. Amri za Mungu za milele, hazibadiliki, hazifanyi ya kwamba neema haiondoi sheria hata kidogo. Hayo mafundisho ni mafundisho ambayo hayaendani na neno la Mungu ukijifunza neno la Mungu. Kwa hivyo Kristo akafundisha akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Mungu lote ukilifungasha vizuri litakuwa kwenye sehemu hizi mbili: mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Na katika fundisho hilo, wanadamu tungekubali kuishi hili, ulimwengu usingekuwa na vurugu tunazoziona leo. Mthamini mwenzako kuwa bora kuliko wewe, sio kwamba ujidharau, lakini mthamini tu ya kwamba ni bora kuliko wewe. Badala yake ukiangalia tunavyoishi, nilisema mambo ya daladala jana. Kwenye daladala ni mimi nipande kabla ya wengine, hata kama ina maana ya kuwakanyaga kwenye shingo. Ngoja waafe, lakini mimi ndiye niwe wa kwanza.
Sio kanuni ya Mungu hiyo aliyotupatia kuishi kwayo. Mthamini mwingine kuwa bora kuliko wewe. Ni ustaarabu. Ni ustaarabu unaotokana na Mungu. Utafanya maisha yawe tofauti kabisa kwenye jumuiya zetu, kwenye jumuiya zetu. Na hivi kumsaidia mwingine badala, unajua hata wakati mwingine shida zinapotokea, wengine tuna shida kusaidia wengine, na hili linamuumiza Mungu. Lakini nikiweka ubinafsi wangu pembeni, ninaweza nikasaidia wengine hata kama ni kwa gharama yangu mimi mwenyewe. Ndivyo Bwana anavyotaka tuishi. Mpende jirani yako, mpende Mungu wako. Unajua kuna jambo hili nalishangaa. Wanadamu tunasema hizi sheria za Mungu ni ngumu, halafu ni nyingi. Usi, usi, usi. Sasa sikilizeni, wanadamu tumetunga sheria 36 milioni. Za Mungu ziko ngapi? 10. Zetu tulizotunga 36. Zetu sawa, za Mungu ngumu. Ni nini kilicho kigumu hapa? Kwenye ofisi yangu ninayofanya kazi, nimekaribiana ofisi na wafanya kazi kama 600 700 hivi. Lakini nimekaribiana mimi napakana na kitengo cha mwanasheria mkuu wa kanisa ambacho kina wanasheria wengi. Kwenye kuta lake refu wameweka magombo ya sheria ya Marekani. Sijavihesabu vile vitabu na wala sina nguvu na hamu ya kuvihesabu, ni vingi mno, lakini ni sheria ya nchi moja tu, Marekani ya Kaskazini. Vile vitabu nadhani vinazidi 3,000. Mazito zito. Ni sheria ya Marekani tumetunga kwa ajili yetu ili pawe na utaratibu. Mungu ameweka 10. Sasa nikuulize, kwa nini za 10 za Mungu zinakuwa ngumu? 36 milioni tumezitunga sisi, sio Mungu aliyetunga. Zetu ni sawa, za Mungu tunakataa. Ni nini kiko hapo? Fikiria. Kwa sababu si ugumu tena, yakarahisisha zaidi, akaziweka kwenye vitu viwili tu: mpende Mungu na mpende jirani. Ukimpenda hivi vitu hutamfanyia. Mungu ukimpenda hutamkaidi. Jirani yako ukimpenda hutamdhuru. Kwa hivyo kuna silika ambayo imeingia katika maisha yangu kama mwanadamu. Huenda kwako ndugu msikilizaji, ya kwamba vya Mungu unaona ni vigumu, lakini vyako mwenyewe unavyojiwekea pale nyumbani. Sijaona nyumbani ambapo ukitaka uone mahali ambapo hapafai, nyumba haifai kukaa, ingia ambayo haina utaratibu. Kila mtu anaingia na kutoka wakati anakula. Halafu anatoka na kuingia wakati anaotaka. Halafu hakuna wa kuwajibika kupika. Fanya unalotaka. Hiyo nyumba ukitaka kukaa na ni mgeni, inabidi ulizie kwanza kabla hujaenda, kwa sababu unaweza kulala njaa usiwe na mahali pa kulala. Hakuna utaratibu, hakuna utaratibu. Nakumbuka kakisa huwa nakaeleza mara nyingi. Mtoto mdogo alitoka shuleni akakuta kuna taratibu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Siku moja akawaketisha wazazi, akaambia, walikuwa ni kijana na binti, baba, sheria nyingi sana hapa nyumbani, nyingi, pasiwe na sheria, mimi nataka kuwa huru, huru kabisa. Oh, huru. Baba akamtazama mama, mama akainua tu mikono, akamwambia haya, kuanzia kesho asubuhi hakuna sheria hapa nyumbani, hakuna. Kulipokucha, mtoto akachelewa kuamka kwenda shule. Kakimbia kwa mama, mbona leo umenichelewesha huku niamshe? Nimechelewa shule, nitachapwa. Mama akamwambia, mwanangu, kuna kitu uliomba jana, sijui umesahau. Hakuna sheria hapa, hakuna. Oh, ndio, niko huru, niko huru, lakini nitachapwa leo. Akakimbia, akaoga, akavaa, akachukua nini, akaenda kwenye meza ile apate breakfast. Mama, breakfast, breakfast. Oh, mwanangu, hakuna sheria. Sawa, hakuna sheria. Akaondoka, tumbo liko wazi kwenda shule. Nadhani alisoma siku hiyo. Sasa mchana anatoka anasema, nikirudi nyumbani simuulizi mama, nakwenda tu moja kwa moja, nachukua chakula napika, niko huru. Fika, kaenda akafungua fridge, hakuna cha kupika. Akakumbuka hakuna sheria, akarudi shuleni.
Siku ya akawahi kurudi nyumbani, akaita baba na mama, naomba mje, naomba mje. Haya, wakasema nini? Vipi tena? Mimi nitakufa. Nitakufa. Turudishe sheria. Sheria si mzigo kamwe. Sheria ni tamu, ni nzuri, ni ya kutamani. Sheria inaleta na kudumisha maisha. Ole wao wanaochukia sheria, wanachukia maisha yao. Wanaoipenda wataishi, watafurahi. Kwa hivyo sheria za Mungu wala si ngumu. Sikiliza, sheria za Bwana, Zaburi anasema Daudi katika 19 mstari wa 7, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Sheria ya Bwana haina uzembezembe, haina shida. Sheria yake, kilicho kamilifu hakina haja ya kukarabatiwa, haina haja ya kutengenezwa tengenezwa. Kilicho kamilifu ni kamili. Sheria ya Bwana haihitaji kubadilishwa.